Klabu ya Tabora United mara baada ya kumaliza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Yanga Sports Club uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, mara baada ya TFF kufungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao Tabora United amekuwa akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Katika mechi hiyo Yanga iliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo Yanga walilipata kwa mbinde sana kutoka kwa Aziz Ki. Hii ni kutokana na klabu ya Tabora United kuingia uwanjani ikiwa imejinoa vya kutosha. Bila shaka matazamio ya wanasoka wengi hususan wale wapenzi wa Yanga, wengi wao walijua fika kabisa Tabora United anakwenda kuoga mvua ya magoli kutoka kwa Young Africans kama ilivyokuwa kwa Simba, lakini kama ilivyokuwa kwa Azam, lakini ikawa ni tofauti kwa Tabora United licha ya Yanga kupata ushindi ambao idadi ya magoli haikutarajiwa kama ingekuwa ndogo. Katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambapo ligi imesimama ili kupisha kalenda ya FIFA, klabu hii ya Tabora United imekuwa na mwendelezo mzuri wa kusaka wachezaji watakaokuwa wanaongeza nguvu katika kundi la wachezaji wanaoshiriki mashindano ya Under 20 pamoja na Under 17. Licha ya klabu hiyo kuwa na jina dogo katika ligi ya NBC, lakini bado ndiyo klabu yenye wachezaji wenye majina na uwezo katika mashindano makubwa katika ligi. Tukianza na mlinda mlango John Noble kutoka Nigeria, pia aliwahi kuwa golikipa wa timu ya taifa hilo. Katika uwanja wa Tabora Boys ambapo ndio timu hii hufanyia mazoezi yake, ndipo zoezi hili la kusaka wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 17 limefanyika, ambapo vijana wengi wamejitokeza kuwania fursa hiyo ya kuwa miongoni mwa vijana wanaounda kikosi cha Under 20 katika kikosi cha Walimasali hao.
Mimi na imani kwa sababu wachezaji wapo na wana vipaji na kikubwa kabisa ni mazoezi. Kwa hiyo kwa sababu tumeshapata timu, tutafanya mazoezi ya kutosha, tutajiandaa ili kuweza kupambana na kuweza kufika huko ambapo tunapokusudia. Kikubwa tu wachezaji washike kile ambacho tutakuwa tunawaelekeza na imani kwa uwezo wao tunaweza tukafanya kitu kikawa kikubwa na tukaonesha ile dhamira ambayo tulikuwa tumeikusudia, tukaja kucheza kwa nane bora. Na imani kwa wachezaji hao waliopo tunaweza tukafika.
Ni zaidi ya vijana 200 waliojitokeza kutoka mikoa tofauti tofauti ikiwemo Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Kigoma pamoja na mikoa mingine jirani, huku wazawa wakiwa ni wengi. Hii inaashiria wapo tayari kupambania klabu hiyo ya Tabora United isishuke hadhi ya kushiriki michuano hiyo ya ligi kuu katika msimu ujao. Katika zoezi hili pia viongozi walipata wakati mgumu wa kufanya usahili. Hii ni kutokana na vijana wengi kujitokeza katika nafasi tofauti tofauti, kama anavyoeleza kocha mkuu wa timu ya vijana ya Tabora United.
Ilituia vigumu sana kuweza kupata cream ambayo tulikuwa tunaitaka kwa sababu wachezaji waliofika, walioitikia hapa mwito huu walikuwa ni wengi na wengi walikuwa wanafanana viwango na walikuwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuweza kutushawishi kuwa nao. Kwa hiyo imetupa wakati mgumu sana kuweza kupata wachache ambao tutakuwa nao, kwa sababu wachezaji waliowepo wengi wanafanana viwango na wana viwango vizuri, vipaji vipo kwa kweli. Ilitupa wakati mgumu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na tumepata idadi ya wachezaji kama 35 hivi ambao pia nao tutaenda tutakaa nao tuangalie wale ambao tutakuwa nao tutashiriki nao ligi, lakini wale wengine hatutowaacha kwa sababu vipaji.
Katika zoezi hilo ni vijana 20 tu ndio waliokuwa wakihitajika ili kukamilisha kikosi cha vijana, ambapo mara baada ya kupatikana kwa vijana hao, mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Tabora United ndugu Thabit Kandoro aliwasifu wazazi kwa kuipa nguvu timu hiyo kwa kuwapa ruksa vijana wao kujitokeza.
Niseme kwanza zoezi limekwenda, limevuka matarajio ya kamati na organization ya kwetu kwa ujumla, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kufanya trial, kualika vijana wa hapa tu labda mjini na Tabora kwa ujumla, na ifanyike tu labda mara moja then tuchague. Obviously tulikuwa tunategemea labda vijana bora 50 au 60 watafika, then tutachagua vijana 30 au especially 30. Lengo lilikuwa hivyo. So bahati mbaya sana ni kwamba walikuja vijana zaidi ya 300 na Hawakuja vijana wa Tabora tu, wakaja vijana kutoka pia mikoa mbalimbali. Kwa hiyo mji ulijaa, naweza nikasema, kwa sababu pia wengine waliletwa na wazazi wao, na sikutegemea kwa kitu, but kilinifariji sana, kilinifariji kuona pia kwamba kuna wazazi ambao bado wanaamini katika ndoto za watoto wao, na hata baadhi ya wilaya, Kaliua, sijui Igunga na baadhi ya maeneo huko, wengi wazazi waliamua kuwaleta watoto wao na wenyewe wakaja kuwasimamia, kwanza kuangalia, kuona kwamba mchakato unaenda vizuri, kwa sababu wazazi wengi wanaogopa kwamba anaweza akamtuma mtoto wake, mchakato ukawa mbovu, pakawa pana upendeleo, mtoto akawa disappointed, ikawa ni shida. So pia wazazi walitaka kuja, na mimi pia nilikuwa nakihitaji sana hiko kitu, kwamba wazazi waje wajionee kwamba kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa usawa, na wengi walikuja wamesifu sana. Mimi niwashukuru sana wazazi wa Tabora na Tanzania kwa ujumla, ambao kwanza wamewaruhusu watoto wao kuja, lakini pili wengine ambao wameamua kuwasindikiza kuja nao mpaka hapa. Kwa hiyo walikuja wakasimamia mchakato mzima, wakaona kilichotokea, na bahati mbaya au bahati nzuri tukajikuta kwamba inabidi tutengeneze under 15, under 17 na under 20, kwa sababu ndani ya watoto zaidi ya 300 tulikuta vipaji vingi sana. Tulikuta vipaji vingi, wengine walikuja ni wadogo ambao unakuta na miaka 13, ana miaka 14. Kwa hiyo tukaona kwamba huyu tukimlea katika makuzi na filosofia ya Tabora United anaweza akaja akawa mwakilishi bora zaidi wa Tabora United.
Hata hivyo, bado klabu hii ina ndoto ya kuwa na kikosi cha timu ya wanawake, hivyo basi kwa siku za usoni itafanya utaratibu wa kupatikana kwa timu hiyo.
Tumeanza huo mchakato kwa sababu Tabora sasa hivi hatuna timu ya mabinti ambayo inacheza ligi kuu, na si jambo zuri. Tabora ni mkoa mkubwa ambao tunaamini kabisa, kama juzi umeona Ziba Sekondari kitu alichokifanya. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba tuna mabinti wengi sana ambao na wenyewe pia wanahitaji opportunity ya kuweza kuonesha talanta zao. So tupo katika mchakato mkubwa na ninashukuru sana wadau mbalimbali wameanza kujitokeza, mfano dada ndugu yangu na rafiki Zahra Michuzi, ambaye na yeye naona kabisa kwamba amelivalia njuga kutaka kuona kwamba pana kuwepo na timu ya watoto wa kike ya ligi kuu ambayo itaonesha na yenyewe itakuwa ni fursa kwa watoto wa mkoa wa Tabora kuonesha vipaji vyao, na wengine wakina Mheshimiwa Munde, hawa ambao wakina dada ambao pia ni viongozi, wafanyabiashara wengi wako interested kuweza kutusaidia kuweza kupata timu ya wanawake ambayo Tabora Ladies ambayo itaweza kushiriki ligi kuu. Kwa hiyo hiyo itakuwa pia ni fursa kubwa mno kwa mkoa wa Tabora kuwa na timu mbili za ligi kuu, Tabora United na timu ya wanawake.
Safari hii ya siku tatu haikuwa nyepesi kwa vijana waliojitokeza kusaka nafasi kwa timu hii ya Tabora United, kwani idadi ya waombaji ni kubwa kuliko idadi ya vijana wanaohitajika. Hivyo basi kila mmoja alikuwa tayari kuonesha umaridadi wake uwanjani ili tu kuhakikisha anapata nafasi ya kusalia na kujiunga na klabu hiyo. Hata mara baada ya kupatikana kwa vijana hao katika mchujo wa mwisho uliofanyika, walipata nafasi ya kuzungumza na Mawengi TV na wakawa na haya ya kusema.
Tabora ni vitu vingi. Kwanza Mbeya ni nyumbani. Siku zote watu huwa tunaamini kwamba kutobolea nyumbani ni kitu ambacho ni very difficult. Ila nilivyoamua kutoka Mbeya kuja Arusha, nilikuwa na imani kwamba lazima ugenini nitashinda. Umeona, maana ugenini ni sehemu ambayo uwanja unakuwa mkubwa watu kukuona, kwa sababu inakuwa ni sura mpya kuliko wale ambao walikuwepo. Ni kitu ambacho nilikuwa naamini, ndio maana nikaamua nitoke Mbeya nije hapa Tabora, kwa sababu nilikuwa naamini moja kwa moja kwamba na uwezo na watu wataniona na nitapita.
Asante, nashukuru sana kwa jina, naitwa Matias Jakalenzi, umetokea wilaya ya Igunga, kijiji cha Nkinga. Ninao furaha sana kuchaguliwa katika jaribio ya Tabora United. Ni kiu kubwa ambayo nilikuwa nayo Tokea nianze niupende mpira. Kikubwa ni kwamba nia. Moyo wangu ulikuwa unasema kwamba naweza. Naweza, kwa nini mimi siweze? Kwa nini wacheze wao? Hata sasa hivi itakuwa ni kiu kubwa kwa wana kijiji chetu kule, kuna vijana wengi wanaoweza lakini hawajiamini, wanasema kwamba labda kuna dunia nyingine wanaocheza kwenye ligi kuu ni watu tofauti na sisi, kumbe ni wale wale wote tunaweza. Ndio. Yeah, mimi ninachoahidi nitapambana kwa juhudi yangu kadri ya uwezo wangu kusaidia timu kulingana na sasa hivi nafasi iliyopo, tutapambana. Naamini kwa Nane Bora lazima tuende kushiriki kwa uwezo wangu, naamini hilo, na jumla ya wachezaji ambao wote tuliochaguliwa kwa uwezo ambao tulionao, naamini nawahakikishia wana Tabora kwa
Je, ilikuwa vipi kwa wale waliotoka mikoa ya mbali hadi kufika hapa Tabora kwa ajili ya kufanya majaribio ili hali uhakika wa kusalia na timu hiyo kwao haukuwa mkubwa?
Jina naitwa Hamisi Warioba. Natokea Mwanza. Riziki ni popote, na ukisema isubiri nyumbani itakuwa ni kazi kidogo. Lazima utoke ukatafute kama unahitaji. Na mimi nilivyosikia kuna trial huku Tabora, kaamua nianzishe safari yangu ya kuja huku Tabora. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilifika salama, nimeanza trial salama na nimemaliza salama. Nashukuru kwa nafasi niweza kupata kuwa miongoni mwa timu. Kwa hiyo mimi ninachowaahidi wana Tabora, nitapambana kwa ajili ya uwezo wangu niweze kuisaidia timu itoke huku chini iliko ili tukacheze na Nebora.
Namshukuru Mungu nimeweza kusafiri salama, nimefika salama na nimeweza kupita kwenye trial hii. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimetoka Dodoma. Msimu uliopita ulikuwa Mbeya City, baada ya kutoka Mbeya City kuna changamoto zikatokea kidogo, timu yetu kushuka daraja nini. Kuna kituo kimoja kinaitwa Avocado ndio nilikuwepo mara ya mwisho. Kipo Dar es Salaam kinaitwa Avocado. Ndio nilipotokea.
Nyota njema huonekana asubuhi. Hii ni dhahiri shari kabisa klabu hii ya Tabora United imejipanga vikali kuhakikisha inaendelea kusalia ligi kuu huku ikiendelea kuwajengea uwezo vijana wenye vipaji ndani ya mkoa huu wa Tabora pamoja na mikoa mingine jirani ambao watakuwa tayari kujiunga na klabu hiyo katika kikosi cha under 20 na hata kujiunga na hata kuingia kikosi kikubwa kwa wale watakaofanya vizuri zaidi. Klabu ya Tabora United mpaka sasa ipo nafasi ya 12 katika ligi ya NBC tangu timu hiyo kupanda ligi kuu, huku ikiwa imecheza michezo 13 na ikiwa na alama 15. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Eunice Mdui. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapotokea kote ulimwenguni.